Matembezi yetu ya kutembelea hizi shule kukagua utekelezaji wa ilani katika hii miradi ya Uviko 19 Manispaa ya Songea tumehitimisha kwa kutembelea sekondari ya London ambayo yuko kata ya Lisaboni. Leo tumefanikiwa kutembelea shule 8 ambazo tumezipitia na kuona utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Manispaa ya Songea wamefanya vizuri sana na tumeona ubora wa madarasa yao. Kwanza kiondoa ile kujenga kwa matofali ya kulaza, lakini wameweza kuwezeka kwa paa 4 badala ya paa 2, ambayo kimsingi inatumia bati nyingi kuliko paa 2, lakini wao wametumia hiyo. Zaidi ya hapo, wao wametumia pia ujenzi kwa kutumia malumalu, kusakafia kwa malumalu. Kweli imeleta kivutio kikubwa sana katika madarasa yote yaliyojengwa hapa Manispaa ya Songea. Na ukiangalia gharama ni zile zile. Inawezekana kwa sababu wenzetu baadhi ya vifaa vingi vya viwandani vinapatikana Songea mjini. Kwa hiyo walitumia hiyo fursa kuweza kuboresha majengo yao kwa ubora zaidi. Na hii imeonyesha kwa kweli yale niliyoyasema nikiwa na Mtumbo yanaendelea kujidhihirisha hata manispaa kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais, watendaji wa serikali na viongozi na wataalamu wote wa umma wameyapokea vizuri sana. Lakini hata wananchi wa kawaida ambao wameletewa hizi fedha wamepokea kwa ari kubwa na moyo na ufahari wa matokeo ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu utaona milioni 20 kutosheleza darasa kama hili na kwa ubora haijawahi kutokea. Maeneo mengi huko nyuma tulizoea sasa kuona madarasa yanakuwa na fedha zaidi ya hizi ambazo zimetolewa, na wakati mwingine yalikuwa hayakamiliki. Lakini sasa inaonekana nidhamu ya fedha inazingatiwa kwa watumishi na wataalamu wetu na viongozi. Kwa hiyo tunaamini uadilifu upo, uaminifu upo na uzalendo upo mkubwa sana.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea ilipokea jumla ya shilingi milioni 660 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu. Miradi hiyo imetekelezwa kwa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Miradi yote hiyo ilianza kutekelezwa tarehe 25 mwezi wa 10 2021. Mpaka sasa vyumba vyote 29 vya madarasa ikiwemo 26 kwa shule ya sekondari na vitatu shule ya msingi vimekamilika na vinatumika.
Kwa majina naitwa Priska Moses, ni head girl wa shule ya sekondari London. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mama yetu Mama Samia kwa msaada huu, kwa kutugusa. Tunasema asante.
Jina naitwa Mikaela Michael Gama, nasoma shule ya sekondari Lisaboni. Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutuletea haya madarasa mapya.